Kwanza tumshukuru Mungu kwa hali tumesafiri nayo tangu juzi. Tumefika Songea, watu wote wako vizuri, safari ilikuwa nzuri mpaka sasa watu wako vizuri, na imani kama mchezo wa kesho utakuwa mzuri kwa kutazama hali ya afya ya wachezaji, kwa kweli tuko vizuri. Tukitazama hali ya Simba nchini ni kwamba wana watu wengi, kupokelea Songea sio kitu cha ajabu, tunajua kama kitatokea. Kwa sisi hakuna hiyo hali ya siri kitu kama ni kitu tunazoea sana. Wako na sehemu tu wanasafiri wana watu, sisi hatuna shida na imani kwamba sio tatizo kwetu hiyo. Swali la uwanja sio shida. Mcheza mpira kama unajua tu. Hata ukiamka asubuhi kwenye uwanja wote utacheza. Sasa kama viongozi waliamua tusichezi, tusitreni kwenye uwanja wa mechi ni kwamba kuna sababu. Sasa sisi tunakubali sababu, tumekubaliana nayo ni kwamba kila mtu yuko tayari kwa hali yote, hata uwanja kutuambia leo unabaki na sehemu nyingine, tutacheza tu bila shida, na imani kwamba tutafanya kazi nzuri. Kitu cha jiko wazi kwamba ni misimu miwili tofauti. Msimu wa uliopita kwamba tukujaliwa kufika mbali, ila hali tuko nayo sasa hivi ni kwamba ni hali nzuri. Tuna imani kwamba tunahitaji kwenda juu zaidi. Tunajua level ya nusu finali, kila mtu kwenye kundi anaelewa na thamani, na imani kwamba tutapambana kwa hali nzuri kesho ili tuende kwenye hatua ya kufuata. Ni kweli mchezo mmoja, nusu finali mchezo mmoja unahitaji umoja, hapana njia wengine asonge mbele. Ni kwamba tukisema swali la kulinda kwenye mpira cha kitu hakuna. Hauwezi kulinda mechi nzima na uwezi kushambulia mechi nzima, hauwezi kuwa na mechi nzima umiliki mpira. Sasa ni kwamba ukiwa na mpira tunahitaji kuwa na mpira, tutafute matokeo. Tukipoteza mpira ni lazima tuta defend. Kwenye mpira ni mambo mawili, moja tuko na mpira tuatake, tukipoteza mpira tuta defend. Kundi tumesafiri na wachezaji 24, wote wako vizuri na imani kwenye atajaliwa kupata kwenye kucheza kwenye mechi ya kesho, wako vizuri watu wote, atapambana ili ahakikishe timu yake inafanya mazuri.